Usilete masiara. Kwenye bwaya rudi nyuma. Halo wakubwa, sikiliza. Halo wakubwa. Halo wakubwa. Kwenye maji hatuhitaji utani. Kwenye maji hatuhitaji masiara.
Mtazamaji, hii ni timu ya wataalamu kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Singida ambao wamefika katika bwawa hili la Masoghweda wakiwa wanaambatana na wavuvi katika bwawa la Masoghweda ikiwa ni katika kata ya Ikhanoda. Na zoezi ambalo linafanyika hapa ni zoezi la uokozi kwa vitendo mara baada ya jana watu kula darasa la nadharia. Sasa wanaelekezwa kwa vitendo hapa namna ambavyo wanaweza wakajiokoa. Wasafi Media tumetia timu hapa tukiwa ndani ya bwawa hili hapa sasa kuweza kujionea hali ambavyo inakwenda. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News. Hebu tusafiri pamoja ili tuweze kuona mambo yatakavyokuwa.
Tuendeende katikati kabisa.
Naam, sasa hawa ni wataalamu wenyewe sasa wa maji kama ambavyo naona hapo wamezamia, na wavuvi wenyewe ndo kama hivyo. Wanaanza sasa kuonesha namna ambavyo mafunzo walioyapata kama wamekwiva ama imekuwaje. Haya, hebu tuone hapo.
Yes. Ehe. Ehe, twende. Naogopa. Hey.
Lengo ni kuweza kuondoa ajali za kwenye maji na kusiwepo na watu ambao wanapoteza maisha, lakini shughuli ziendelee. Watu waendelee kupata kipato kupitia shughuli ya uvuvi, lakini kusiwepo na ajali ambazo zinaweza zikatokana na watu kushindwa kujiokoa wanapotokea ajali kama hizi.
Tunaanza na mtu ambaye yeye hana kifaa, si ndio? Ndio. Yes, sasa huyu mtu anapumzikaje? Huyu mtu atakuwa anapiga miguu kama chura huku amesimama. Mnaona mikono hii? Cha. Cha ndio miguu hivyo hivyo kama chura, si tunamjua chura? Cha. Yaani kama unapiga maji teke. Tunaona? Weka mikono juu, piga maji. Tuone unapumzika kabisa, si ndio? Eh? Yes, wale ambao wako kwenye boya, hem tujaribu hilo zoezi. Eh? Tujaribu eh? Usilete masiara. Usilete masiara. Kwenye boya rudi nyuma. Halo wakubwa, sikiliza. Halo wakubwa. Halo wakubwa. Kwenye maji hatuhitaji utani. Kwenye maji hatuhitaji masiara. Nchi kavu tunapigana ngumi makofi. Huku kuna adhabu zake. Tumeelewana? Huku kuna nini? Huku kuna adhabu zake. Kama hauko serious tutakupa hizo adhabu. Sawa sawa. Tuna uwezo kukuzamisha humu, ukanywa maji tukakutoa tukakutoa tena. Kwa hiyo tuheshimiane. Haya. Tuwe serious. Haya ni maji. Sawa sawa eh? Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono. Nyanyua mikono. Yes. Kula bata. Kula bata. Halo. Eh? Eh? Si ndio? Si ndio hivi? Twende. Twende. Eh. Kuna vikombe unakunywa kwani? Eh? Kunywa vikombe, hiyo ndio raha ya hii kazi. Ili ujue maumivu yake baadaye, usilete masiara. Halo.
Mimi naitwa Corporal Fred Julius Sayoma, askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nipo kitengo cha maokozi majini. Tumewaelekeza namna ya kuogelea pindi wanapokutana na dhoruba kwenye makazi yao au shughuli yao, nikimaanisha wakiwa kwenye uvuvi. Vitu ambavyo tumewaelekeza ni namna gani ambavyo ikitokea wakakutwa na dhoruba wanaweza kujiokoa au wakatoka kwenye maji wakiwa salama. Kwa hiyo tumewaelekeza namna ya kusurvive, namna ya kurelax kwenye maji, namna ya kuogelea ni strokes, ili waweze kutoka kwenye maji bila kuwa na tatizo yoyote, au wakapoteza ule muda wakaja wakaokolewa na wenzao.
Lengo ni kuweza kuwaelimisha namna bora ya kujiokoa pale ambapo wanapata madhila ama ajali za kwenye maji. Vijana wenyewe wanasemaje baada ya mafunzo haya?
Kwa jina naitwa Poli Saidi, ni mvuvi wa bwawa la Masoghweda. Kwa kweli tumepokea mafunzo mazuri sana, tumeyafurahia. Tuliyahitaji mafunzo kwa muda mrefu, lakini nashukuru Mungu toka jana mafunzo yaliendelea darasani na mpaka ikafika leo, siku ya leo tumeweza kufundishwa kwa vitendo kabisa.
Tukiwa ndani ya maji, nimefundishwa namna ya kutumia hii life jacket Ikipanda juu mfano kama hivi inakuja na kujikaba shingo. Nimefundishwa namna ya kuizuia sasa, kuirudisha chini, kuikandamiza ili isiweze kuja juu.
Sisi wavuvi ni tuna changamoto sana. Mara kwanza naye tulipata pala ajali kabla ya mafunzo, tulipata ajali sana. Mpaka sasa hivi haya mafunzo yalipokuja ndio kidogo yanaleta uboreshaji wa kazi yetu.
Tulikuwa na matukio ya mara kwa mara, hasa wavuvi wetu kukosa ujuzi wa kujiokoa pale wanapotokea changamoto yoyote, au aidha kudumbukia kwenye maji. Ila kwa sasa hivi nahisi napatiwa solution ya tatizo kama hili. Kama halitapatiwa basi majawabu, hata uokoaji wao utakuwa basi wanaweza wa kujisaidia mwenyewe kwa mbinu walizopewa.
Singida imezungukwa na mabwawa mengi. Tutaendelea kutoa elimu hii kwa mabwawa mengine kwa sababu tumekuwa tukitoa, lakini tunaendelea kutoa, wala hatutachoka, kwa sababu hawa ni wananchi wenzetu ambao wakipata tatizo na sisi tunajumuika nao katika kuhakikisha kwamba wanajiokoaje. Wavuvi wote katika mkoa wa Singida wajue ni namna gani, kwanza wajue athari za kuvua bila kuchukua tahadhari, lakini wajue ni namna gani ya kujiokoa pale ambapo watakuwa wamepata tatizo katika maji. Lakini lengo kuu pia ni kuwaasa na kuwaambia pale ambapo wanakuwa wamepata changamoto au tatizo, watujulishe mapema, sisi tutatoka mapema kwa ajili ya kuwasaidia.
Kutoka hapa katika bwawa la Masoghweda, kata ya Khanoda, wilaya ya Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.